Tamani tuweze kuzungumza na wewe kwa habari ya faida kadhaa za kumjua Mungu. Maanake kuna faida gani ya kuwa na shauku ya kumjua Mungu kila siku? Maanake sisi tumeokoka, ukishazaliwa mara ya pili, maanake tunakuwa katika neema.
Yeah.
Kuna faida gani kukua katika kumjua Mungu? Na ndio maana hakuna mtu ambaye anaweza akasema mimi nimemjua Mungu vya kutosha. Kila siku inayoenda kwa Mungu inatupa garanti ya kuendelea kuchimbua kile kitu kinachohusu Mungu. Nakumbuka mtu mmoja zamani alizungumza kitu kimoja, akasema habari ya muujiza wa mkate ambao Yesu aliufanya, ulikuwa ni mkate vichache tu na visamaki. Ule muujiza alipoufanya Yesu, ikatokea samaki nyingi na mikate mingi, lakini kutokea vitu vidogo.
Yes.
Akazungumza kwamba neno la Mungu ni mgodi, una hazina nyingi. Mgodi mmoja unaweza ukawa na dhahabu maelfu na maelfu Kwa hiyo ule muujiza ambao Yesu aliufanya wa neno lile lile wa samaki na vipande vidogo tu vya samaki vikawa vitu vingi ambavyo vikalisha watu wanaume wapatao 5,000.
ya dhahabu.
Ndivyo Biblia inavyozungumza. Manake neno la Mungu lina yani ndani yake lina vitu. Kadiri unavyoendelea kuchimba, unavyozidi kumchimba Mungu, kuna vitu vingi. Hakuna mtu ambaye ashawahi kummaliza Mungu. Kwa mtu wa Mungu tulipita hapo tukaangalia hapo Luka anaposema nimeona vema mimi nani kwa kuwa nimejitafutia usahihi wa mambo hayo yote tangu mwanzo kukuandikia kwa taratibu.
Yes.
Kwa mtumishi wa Mungu, karibu leo tuweze kudiskasi kwa pamoja kwa habari ya faida ya kumjua Mungu. Kuna faida gani mtu kuwa na shauku ya kumjua Mungu kwa undani zaidi? Karibu.
Nahisi labda kabla tujaenda mbali zaidi, Mtazamaji, ni muhimu sana ukijiuliza maswali kama haya.
Yes. Yeah.
Kama kuna maeneo ama maandiko anasema, kama maandiko yanazungumzia habari za kumjua Mungu na watu ambao walikuwa ni watu ambao waliamini Injili miaka mingi, lakini siku zimeenda, siku zimeenda, wamekulia wokovu. Lakini kuna maeneo Yesu alikuwa anatoa tahadhari kwamba hata makahaba wanaweza kuwatangulia kurithi uzima wa milele. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kahaba ni mtu ambaye yuko nje ya Injili. Sasa kama yuko nje ya Injili, anawezaje kurithi uzima kuliko mtu ambaye amekaa kwenye wokovu ama kwenye kuiamini Injili kwa muda mrefu? Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kwenye kumjua Mungu kuna vitu vingi ndani huko. Kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikakusaidia ukawa kwenye nafasi nzuri sana ya kumrithi, ya kuzirithi zile baraka za kiungu na kurithi uzima wa milele ambao Mungu ameshawaahidi kupitia Yesu Kristo. Kwa kumjua Mungu kuna taratibu zake, kuna maelekezo yake, lakini pia kuna vitu ambavyo inabidi uwe navyo vya kuvizingatia. Lakini tukianza kutizama kama ulivyosema mtumishi kwamba tuangalie faida za kumjua Mungu. Nini neno linasema kwenye habari ya nini ya kumjua Mungu? Tukiangalia kitabu kile cha Ayubu sura 22 na mstari wa 21. Tuangalie jinsi Mungu anavyozungumza kwa habari za kumjua Mungu. Ayubu sura ile 22.
Yes.
Alafu na mstari ule wa 21.
Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia.
ndio, ndio, Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Kuna faida mbili hapo ambazo tumeziona. Kumjua Mungu kuna kusaidia uwe na amani. Kumjua Mungu kuna kusaidia uzirithi neema, uzirithi baraka za kiungu ambazo ziko kwenye kumjua Mungu. Kwa ukimjua Mungu, manake Mungu mwenyewe anakupa neema ya amani moyoni. Kwa sababu kuna vitu ambavyo unaweza ukavipitia kama binadamu, kuna changamoto ambazo unaweza kuzipitia kama binadamu, lakini liko neno la kiungu ambalo limebeba namna ya kukutoa kwenye ile changamoto ambayo unapitia. Kwa neno la Mungu kilijua kwa uzuri, Mungu kimjua kwa uzuri, anakusaidia kuwa na amani kwenye hata kama unapita kwenye wakati mgumu sana, hata kama unapita kwenye wakati ambao unakuumiza, unasikia amani ndani yako kwa sababu neno la kiungu liko ndani yako. Na pia kwa kumjua Mungu kuna kusaidia kuzirithi baraka za kiungu, mema ya kiungu yanakujilia kwa sababu umemjua Mungu kwa uzuri. Kwa hiyo kumjua Mungu kunamsaidia mtu huyu ambaye anamjua Mungu ama aliyemjua Mungu apate amani kwenye moyo wake, lakini pia apate kuzirithi baraka za kiungu ama mema yapate kumchia kwenye maisha yake. Ndio.
Okay, maana yake hapa tumepata faida mbili ndugu watazamaji. Faida ya kwanza, mtumishi wa Mungu amezungumza hapa kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani.
Manake kadri unavyomjua Mungu ndivyo ambavyo unaruhusu amani kubwa ndani ya mtu.
Amani. Yes.
Manake moja faida ya kubwa ya mtu kumjua Mungu, amani na kuwepo kwako. Sasa Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Manake mema yoyote ambayo unatafuta hayatakuja kama amani haipo.
Kama amani haipo.
Na ndio maana mahali popote ambapo Yesu alikuwa anafanya kitu alikuwa anatanguliza amani.
Yes.
Ndio maana alikuwa anasema peace be with you, amani iwe kwenu.
Yeah. Iwe na
Na kuna mtu mmoja kwenye Biblia, kuna yule mwanamke anaitwa Hana ambaye alikuwa hana mtoto.
Yes, yama.
Alivyoenda Shilo kule kwa kuhani Eli, kwa muda mrefu alikuwa anatafuta ili aweze kupata mtoto.
Yeah. Awe na mtoto ndio.
Yes. At the end of the day, yule mwanamke alikuwa analia, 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 anahitaji mtoto.
Yes.
Yule kuhani Eli anamwambia, mwishoni anakuja kumwambia enenda kwa amani.
Yeah.
Maanake yule mwanamke kitu ambacho kilikosekana kwake ni amani. Na ndio maana anazungumza mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema atakavyokujia.
Yeah.
Kwa amani inakaribisha mema ambayo yanakuwepo ndani.
Yeah. Yeah.
Unaweza kumalizia kidogo hii mtumishi?
Yeah, kwamba amani yenyewe ni mlango wa kuruhusu mema kukujia. Kwa amani ikikosekana, manake hauwezi ukapokea mema. Hata kama utafunga kwenye mifungo mingi sana, hata kama utaomba kwa bidii sana, lakini amani ni mlango wa kuruhusu mema kukujia ndani yako.
Amen.
Amen.
Amen. Ubarikiwe sana mtu wa Mungu. Leo tumekuacha na hiyo pointi moja, mjue sana Mungu ili uwe na amani na ndivyo mema yatakavyokujia.
Yatakapokujia. Amen.
Shalom.